Nadhani current form ya sasa hivi Ally Salim anamzidi Yona Amos.
Kwenye timu ya taifa unajumuisha na experience, na ndio maana watu sasa baada ya mchezo wanalia, bwana, hakuna mchezaji mwenye experience kama Samatta hajaitwa, sijui kama Msuva hajaitwa.
Current form Msabaa, current form Msabaa, nisikize Msabaa, current form Yona Amos na Ally Salim naweza kucompare. Yona Amos msimu huu tayari ana tuzo ya man of the match.
Sawa, wakati Ally Salim hana mechi hata moja.
Sasa kwa current form, lakini international inaweza kaa tofauti na club, sio?
Hiyo na hatari.
Ally Salim ndo kadaka mechi na Zambia.
Ndio.
Kwa hiyo imani ya mwalimu lazima itaendelea tu kuwa na Ally Salim.
Ana clean sheet, alikuja na Ethiopia ana clean sheet.
Alafu kwa nini tu question, kwani Ally Salim kafungwa mechi iliyopita na Ethiopia?
Hapana.
Ehe. We are doubting ourselves, yani sisi tunajidoubt tu wenyewe. Na ndio maana naambia kwamba kuna hoja zingine sijui, yani tunazichukulia game mbona ni very light.
Ni nyepesi.
Kwa mfano Ally Salim si ana iko position ya kucompete na Kamara pamoja na Aishi na Ayubu, na iwapo Ally Salim atakuwa bora zaidi, si manake atapewa position ya kukaa golini, ama sivyo?
Ndio. Yes. Inawezekana, lakini inategemea na mazingira.
Inawezekana.
Unajua timu hizi zinavyosajili mchezaji wa kigeni ili aje acheze,
Na kwa nini timu iende ikasajili mchezaji wa kigeni kwenye position ambayo iko imara?
kwa sababu wana compete kimataifa na wanahitaji position ile iwe na competent mtu ambaye anaweza akawapa kila wanachokitaka.
Kwa maana yake aliyopo sio competent enough.
Hiyo moja. Lakini mbili, una compare na unaenda kushindana na nani?
For how long Aishi amekuwa namba moja Simba?
Muda mrefu.
Muda mrefu zaidi ya miaka 7, 6, 8.
Kwa nini ile miaka 7 hiyo Simba ilikuwa haichukui kipa wa kigeni?
Kwa sababu alikuwa ni bora, bora zaidi.
Kwa sababu Aishi alikuwa bora, anawapa wanachokihitaji.
Okay. Tunaamini kwamba sasa hivi Aishi ameisha.
Hapana.
Hapana.
Okay. Kwa hiyo we still have a chance, sio?
Kwamba Aishi arudi.
Yes, of course.
Chance ya Aishi bado is there. Kwa hiyo kuna sehemu tusijikanganye.
Yupo, yupo. Na hapa watu pengine wanamsahau Aishi kutokana na performance ya Ali katika mechi iliyopita, sawa eh?
Unajua sio
Hajaruhusu goli, unaona eh?
Mechi zilizopita takriban mbili hajaruhusu goli.
Mechi zilizopita akiwa katika timu ya taifa amekuwa na performance nzuri, si ndio eh? Hii nadhani ndio inafanya sasa pengine watu wasimzungumze Manula katika timu ya taifa na experience yake.
Na niwaambie tu,
Amefanya vizuri.
sio kanuni wala sio sheria kwamba kipa wa timu ya taifa lazima atoke Simba au Yanga.
Ndio.
Sio sheria wala sio kanuni kwamba golikipa namba 1 ya timu ya taifa lazima atoke Simba au Yanga, wala sijui atoke Tanzania.
Na ndio ni sawa. Sio sheria, sio lazima.
Yaani golikipa yoyote ambaye yuko kwenye best form zaidi ya wengine apewe nafasi ya kuwa namba 1. Shida iko